Miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kwetu sisi Wizara ya Madini kwanza ni wizara ambayo au ni sekta ambayo imepita kwenye historia ndefu sana, na ndiyo sekta pekee ambayo ukifuatilia utagundua kwamba imeundiwa kamati nyingi sana za kiuchunguzi, za kiushauri ili iweze kuleta mabadiliko na kuongeza mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa nchi. Sasa serikali ya awamu ya tano ilivyoingia, kazi kubwa iliyoifanya ni kubadilisha sasa yale ambayo yalikuwa yanapendekezwa kwenye tume mbalimbali na kamati mbalimbali yaingie kwenye kutekelezwa kwa maana ya kufanyiwa kazi. Tumepiga hatua kubwa sana hivi tulivyofika hapa. Tumetoka kwenye mfumo ambao mfumo wa sekta ya madini wote ulikuwa unamilikiwa na wageni kwa kiwango kikubwa, na Watanzania waligeuka kuwa watazamaji na wao wakageuka kuwa watu ambao wamepewa majina mbalimbali. Watanzania waliitwa wachimbaji haramu, Watanzania waliitwa wavamizi, Watanzania ndio walikuwa wanaitwa watu wasiofaa kwenye sekta ya madini, na mgeni akatukuzwa na kupewa hadhi ya kuwa mshiriki mkubwa kwenye uchumi wa madini. Serikali ya awamu ya tano imefanyia kazi taarifa zote zilizokuwa zimeandaliwa toka miaka ya 2002 juu ya uboreshaji wa usimamizi wa sekta ya madini. Nafurahi kusema kwamba tumefika hapa leo, Watanzania tena sio watu wanaosindikiza wageni wanaokuja kufaidi matunda ya uchumi wa madini. Wao wenyewe wamekuwa washiriki wakubwa. Serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ya kubadilisha maisha yenyewe ya uchimbaji hapa nchini.